Guys, I have a sad story here to share with you. I know most of you will end up insulting me, but the truth should be told. The story is about this one lady, Mungai Eve. Mungai Eve, before she became famous, sijui niseme ama nisiseme. Mungai Eve, you know how much I struggled to make sure first you recorded your first 30 videos. In fact, this is the phone we were using to record your first 30 videos, Tecno Pop 4. And I'm not afraid of reporting that. If you are woman enough, come out and fight me back. Mungai Eve, nataka gharama yangu. I even remember buying lunch for your first close to like almost 30 videos zako za interview zako za kwanza. I remember buying lunch for those guys who used to interview. Walikataa shughuli yao kabisa, juu kuwa na anything. So nowadays you outside huko hivyo unatembea tembea na pesa yako, usha make it kwa social media na baadaye ukani block. Nakumbuka hata nyuma nilikuwa nakulipia. Na iko na hadi contact ya caretaker hapa. Naweza mpigia. Nakumbuka nyumba nilikuwa nakulipia 3800. Messages zote ziko hapa kama unasema ni uongo. Zote ziko hapa. Niko na every evidence hapa. Nikulipia nyumba for like 5 months before you became famous, Mungai Eve. Now that you are famous, nakupigia simu yako haingiangi, ushani block. When are you planning to kunirudishia gharama yangu? Najua wengine wanauliza hii askari na teta na uniform. Okay, kuna shida gani? It is my